Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Bishop Dianah wa kanisa la United Christian Ministries na kukaribisha katika neno lake Mwenyezi Mungu, mwaka mpya na ushindi mpya, wiki mpya na mwezi mpya katika maisha yako. Neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 13 mstari wa 8. Nitasoma mstari wa kwanza na mstari wa 8. Maandiko yanasema kwamba mpanzi akaondoka akaenda kupanda mbegu, lakini hizi mbegu zikaanguka mahali tofauti. Ni mwezi huu, angalia maisha yako, mbegu uliyo nayo imeanguka wapi? Mstari wa 8 maandiko yanasema kwamba nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwezi huu wacha upate mazao yaliyo mazuri kwa ajili ya mbegu yako, na mbegu yako wacha iwe ni neno lake Mwenyezi Mungu katika maisha yako, neno lake Mwenyezi Mungu katika mawazo yako na katika njia zako. Mungu akuinue unapoendelea kulisoma neno la Mungu, unapoenda kutafakari wema wa Mungu, unapokaa na kuzitafakari njia zake Mwenyezi Mungu, uwe chombo kilicho kizuri, ukatumike katika uwepo wake Mwenyezi Mungu, na unapotembea katika njia zake Mwenyezi Mungu uzae matunda. Endelea kufanyia Mungu kazi katika njia zake Mwenyezi Mungu, ushindi wa Mungu uonekane katika maisha yako. Mungu akupandishe vyeo vingine na vingine, ukazae matunda, ukazae mazao kwake Mwenyezi Mungu 30, 60 na 100. Na utakapofanya hivyo kwa kufanyia Mungu kazi, basi maisha yako yainuliwe. Usibaki kuwa vile ulivyo, usinyauke njiani, usiwe na mawazo mengi, mambo yasikusonge, usahau neno lake Mwenyezi Mungu, usahau kufunga na kuomba na kuhimiza tu katika mwezi huu, katika tarehe hii, Mungu akuzidishie baraka zaidi unapomfanyia Mungu, na uzidi kuona wema wa Mungu katika maisha yako. Endelea kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu, na milango yako ifunguke, huduma wako ufunguke, uimbaji wako ufunguke, na nyumba yako ibarikiwe, watoto wako, mzee wako, mama ubarikiwe kwa sababu ya kufanyia Mungu kazi. Anza kuzaa, maana mwezi huu ni mwezi wa kuzaa matunda. Zaa matunda kwake Mwenyezi Mungu, zalia Mungu matunda, fanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Shambani mwake Mwenyezi Mungu mna kazi mingi, na hii kazi yake Mwenyezi Mungu inakuhitaji wewe ukafanya vizuri, na utakapofanya vizuri, basi malipo yako kwake Mwenyezi Mungu sio hapa duniani. Fanya kazi ya Mungu kwa haki na ukweli, na Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukuinua. Ni kwa sababu umekuwa chombo kilicho kizuri, umezaa matunda, umezaa mazao yaliyo mema 30, 60 kwa 100. Hesabu yako iendelee kuongezeka kwa sababu ya wema wake Mwenyezi Mungu, na nguvu zake Mwenyezi Mungu zikatande katika maisha yako, ukazidi kuona ushindi na baraka, na Mungu akuinue zaidi. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kufanyia Mungu kazi, na kazi ya Mungu iinuliwe katika maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea msikilizaji akabarikiwe na kuinuliwa anapofanya kazi mbele zako Mwenyezi Mungu. Bariki yeyote atakayesimama katika haki na ukweli, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na atakuamini. Amen. Ukitaka kunipata katika social media, nipate Bishop Dianah, WhatsApp, YouTube, Princess Dianah. Utapata nyimbo zangu mahali pale, nifuatilie na Mungu wa amani atakubariki. Inuliwa zaidi kwa jina la Yesu Kristo.